Mhm.
Utakula kwanza au unaenda kuoga?
Takula kwanza.
Ah, karibu.
Asante. Maakuli.
Na kuombeni mizimu yangu kikeni na kiumeni mlikolala, wahomezi wa Sakulo wa Msumi wa Mbiki. Mimi mjukuu wenu mmenituma. Kolelo ni mbabu, mimi ni mjukuu. Mizimu yote Shungubweni, Kibamando, Kolelo. Kazi zenu hizi mimi mmenituma tu. Huyu bwana ana mitihani ya kidunia na leo naamua nimwague kwa nguvu zenu. Naiomba mizimu yangu inipe nguvu. Mimi mjukuu wenu. Leo namuagua huyu bwana kupitia huyu kuku. Shida zake zote achukue huyu kuku na aondoke nazo. Afanikiwe mambo yake kazini na kila sehemu atakapokwenda apendwe. Sasa nitakachokwambia mimi useme na ndio utakachofanya, sawa? Haya. Kimangaguluka uwadi mule ndege aye wadi Kimangaguluka uwadi mule ndege aye wadi mule guluka uwadi mule ndege. Shika huyo kuku. Shika vizuri. Kavuta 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 solezesa kama nzigale mwenguku. Kavuta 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 solezesa kama nzigale kama uchai wa mavumba talasimu kakamate uchai wa zongo uchai wa msukule wa mauhome uchai mweusi. Shida zake zote huyu bwana azichukue huyu kuku aondoke nazo. Shida zake zote huyu bwana azichukue huyu kuku aondoke nazo. Za kulia, za kushoto, za mbele, za nyuma. Vifungo vyote na vifungua mimi mjukuu wanu. Unipa nguvu. Mitihani yote imtoke huyu bwana, kuku chukua matatizo yote tuenda naye. Zote ziondoke na huyu. Ndugu yangu, hii ni ngekewa. Wengi wanafanikiwa kupitia hii. Hapa kote ninayo mimi tu. Shika. Uiweke ndani kwenye pochi, vyovyote inafanya kazi. Hata uiache ndani, wewe safiri tu. Inuka, vaa nguo zako, tumeagana. Lazima utaona mabadiliko.
Asante sana mganga. Nashukuru sana.
Jambo limeisha hapo.
Hivi unafahamu ya kwamba kiburi rafiki yake mkubwa ni mauti?
Unamaanisha nini?
Ah, muda si mrefu utafahamu namaanisha nini.
Unatarajia kupata mgeni sasa hivi?
Sijui, kaangalie nani? Mimi sifahamu.
Vipi mume wangu, unaumwa?
Hapana mke wangu.
Mbona umechelewa kurudi nyumbani? Na mbona hauna furaha wala amani? Tatizo nini?
Mke wangu, najua walimwengu ni watu wabaya sana.
Wamekufanya nini?
Wamenitia nuksi ya ushuzi wa kichawi. Ndio maana mimi bosi wangu ananichukia na kunidharau.
Kakwambia nani hayo maneno?
Mganga.
Hivi unaamini alichokwambia mganga?
100%.
Una uhakika mganga anaweza kukusaidia?
Ndio.
Subira mke wangu, una nini?
Wewe ni nani?
Mimi ni nani? Mimi ni mume wako mke wangu.
Acha uongo. Kama wewe ni mume wangu na alikuwa meza kulia chakula ni nani?
Mimi ni haya mume wako. Huyo alikuwa ndani ni nani?
Hata sijui nifanyeje. Amekuja hivi hivi. Mpaka huo mfuko alioshika naye amekuja nao.
Ina maana humu ndani kuna mtu kaingia alifanana na mimi kila kitu. Twende tukamuone.
Hivi mume wangu, unaelewa kama kwenda kwa mganga ni dhambi?
Mke wangu, mbona mambo mengi tu ni ya dhambi, lakini watu wanafanya.
Kwa hiyo wewe unaishi kwa kufuata maagizo ya wanadamu au kwa kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu?
Mke wangu, mimi naona tuachane na hayo. Maana huko tunapoelekea huko tutakuja kugombana sasa hivi. Na mimi sipendi kabisa habari hiyo.
Sawa, ila waganga wote ni waongo. Hakuna nuksi ya ushuzi wa kichawi wala wa kijini. Wewe ni mjanja. Unawezaje kuhadaliwa na maneno ya mtu asiyojua hatima yake? Ataweza kujua hatima yako kweli?
Yuko wapi mtu alifanana na mimi mke wangu?
Alikuwa hapo.
Mimi nahisi utakuwa unaota ndoto ukiwa bado upo macho.
Sioti. Nielewe basi, nachoongea na maanisha. Amekuja mtu kama wewe na zawadi hiyo hiyo na yeye ndo alonipatia.
Iko wapi zawadi aliyokupa?
Chumbani.
Twende tukaione. Ah, iko wapi zawadi mke wangu?
Niliweka hapa.
Sasa kama umeweka hapo mbona haionekani?
Hata mimi mwenyewe sijui, lakini nimekuja na zawadi nikaiweka hapa. Na mzigo ni huo huo, nimekuja nikaweka hapa.
Subira mke wangu, hakuna mtu yote aliyekuja na sura na umbile kama langu, wala kuletea zawadi ulioniagiza. Mimi nahisi utakuwa unaota ndoto ukiwa bado upo macho.
Yahya, sioti ndoto mimi bado nikiwa niko macho. Nimekuja na zawadi na mfuko kama huo huo uliobeba. Nimekuja na nikaweka hapa. Hapa hapa nimeweka mimi.
Hebu achana mawazo potofu. Nenda kapakue chakula. Nenda kapakue chakula.
Jamani, haya matunda niliyakatakata nikapeleka na mahotpot nayo. Jamani, ni kusema kwamba naota kama anavyosema Yahya? Sio kweli bwana, au kweli naota?
Mke wangu, nimegundua kitu kimoja. Yaani kukaa bila shughuli yoyote kuna kusababishia kuota ndoto za ajabu ajabu ukiwa upo macho. Mimi naona cha msingi utafute biashara ya kufanya.
Nitashukuru sana mume wangu, maana mimi mwenyewe nimechoka kubaki mwenyewe hapa bila shughuli ya kufanya.
Labda ulikuwa unapendekeza labda kufanya biashara aina gani?
Mi napenda niwe na duka la madira alafu niuze na mabaibui humo ndani.
Wow, biashara nzuri sana hiyo. Basi usijali, mimi nitaifanyia kazi ndani ya wiki hii hii. Kesho nitaanza kuwapa kazi madalali ili watafutie sehemu iliyochangamka. Naamini ukipata sehemu iliyochangamka itakusaidia sana kuacha kabisa kuota ndoto wakati bado upo macho.
Asante mume wangu,
Usijali.
nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu.